Our MCA Mheshimiwa Mashigo hamwe na the other MCAs, Mheshimiwa Hannah, Mheshimiwa Gladys na Mheshimiwa Jane na Mheshimiwa Reverend Esther, our Reverend, my good brother Pastor Dan, our Imam, my brother Nuno, hamwe na atongoria a gũkũ mjini tongoretio nĩ Bwana Evans na the entire village elders a area ĩno itũ na arĩa angĩ othe maria haha nĩ ũndũ wa andũ matiganĩte, ũrĩa waririe nĩ ũndũ wa atumia hata Hamad na pia Pius na wale wengine wote na wadosi wangu wa mjini ambao ni wakaaji wa mjini. Muriega, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tonyorokie Kiharu, tonyorokie Kiharu. Asanteni sana. Na no ngwenda ku recognize our head teacher wa Mbiri Primary, Madam Beatrice, onake arĩ haha na andũ arĩa angĩ othe magĩũkĩte. Yangu itakuwa ni machache kwa sababu hata wale wameongea hapo awali wamesema mengi, lakini ya kwanza ni kuwashukuru sana hawa ambao ni wadosi wangu wa hapa mjini. Mimi kama Ndindi Nyoro, mnajua mjini ni nyumbani na najivunianga mjini sana, na sisemangi hivyo ati kwa sababu ya siasa. Na waambianga baba yangu alikuwa anakaa ghetto inaitwa Kiandutu pale Thika, na kwa hivyo mimi nikikuja mjini najuaga niko nyumbani kwa sababu baba yangu alitulea kama anakaa pahali kama mjini. Na ndio ile siku ya kwanza nilikuja hapa nikawaahidi Mwenyezi Mungu akitujalia, mimi ningetaka mjini iache kuwa mjini ghetto, tuiite, kwa sababu sitaki tusahau ile jina ghetto, tutaita mjini Ghetto Estate, kwa sababu tunajivunia hapa ni nyumbani, na nyumbani lazima unapenda nyumbani kwako. Jambo hilo lingine ni kusema ya kwamba mimi nafurahi sana kwa ile maendeleo Mwenyezi Mungu ametujalia tukatimiza hapa mjini na Kiharu ikiwa yote. Na nianze kiasi tu hapa ambayo tuko karibu sana, nianze na ile ya the other wards. Kuna barabara inatoka pale Posta inaenda mpaka Kiriaini, inasabu watu wa Gaturi. Na hiyo barabara wakati niliingia my first term, tukaikarabati kutoka hapa Posta ikafika mpaka Mugeka. Na wakati nimeingia second term, hiyo barabara kwa sababu ilikuwa na mashimo sana, tukaitoa pale Mugeka na ikaenda mpaka Kiriaini pale Mathioya constituency, na tukaifanya hiyo kazi kama tumeshikana na Mheshimiwa Mugo ambaye ni wa kule eneo la Mathioya. Na wakati kulikuwa na mvua sana na tukapata maporomoko, mnajua ya kwamba hiyo barabara ikaharibiwa hapa tu karibu na Posta pale kwa Ithioro Ithioro hapo. Na hiyo barabara tukatafuta pesa mingi na hiyo inakarabatiwa. Unajua hapa kwetu saa zingine ni very hilly, na kwa vile barabara ikatika upande wa chini, sasa tunajaribu pia ikue iongezwe width upande wa juu pale kwa mawe mingi, na kwa hivyo ni kazi gumu na kubwa, lakini hiyo ndio itadumu, hiyo barabara ikiwa sawa sawa. Katika muhula wangu wa kwanza, mnajua tuliweka rami kutoka pale Mukoyo ikaenda mpaka pale Kaberwa na ikatoka mpaka Gwadhamaki. Alafu hapa baadaye my second term, wakati tu ilianza, actually still my first term, not the second term, tukaweka barabara hii ya kutoka hapa Huhi ikaenda mpaka pale Muthigiriri na ikatokea pale Merira, na kutoka Muthigiriri tukaivukisha mpaka pale Kaberwa, na kutoka Kaberwa tukaipeleka Marewa, na Roko 20 sasa inakaa town kama ya Murang'a. Pia muhula wangu wa kwanza, mnajua ya kwamba Tuliweka barabara ya kutoka pale karibu Maragi, pahali inaitwa Jira Ithano, na hiyo barabara tukaipeleka mpaka Kiawabeu, ikaenda mpaka Gatheru, ikaenda mpaka pale Gitige, ikaenda mpaka Gituto. Pale Gituto tukaivukisha ikaenda mpaka pahali inaitwa Kahuro, na tukaipeleka mpaka Githagara. Na pale Kahuro pia tukaweka barabara mpaka Kiaguthu Secondary na ikatokea mpaka Nyoka Nyoka. Bado ni muhula ya ile yangu ya kwanza. Lakini pia muhula ya kwanza tukaweka barabara Muraradia, pahali inaitwa Muraradia ACK, ikaenda mpaka pahali inaitwa Gatara, ikaenda Gathaithi, ikaenda mpaka Kagaa. Na hiyo barabara ilikuwa already imetoka hapa Mathioya, Maragua River, na ikapanda hivyo mpaka karibu pahali inaitwa Kagaa. Na kwa hivyo Mungu ametujalia tumefanya kazi mingi even in our first term. Na pia hii muhula yetu ya pili kuna pia kazi inaendelea. Kama hiyo nimetaja hiyo barabara, tumeweza kuweka barabara hapa township pahali kadhaa, although township ni very short distances. Nikimalizia sasa kuja hapa town, mnajua ya kwamba tumeweka barabara ya Mumbi hapo muhula yangu ya kwanza, na hiyo ikakamilika mpaka Mukoyo. Na tumeweka pia barabara sasa ile mingi pia tumeweka hapa mjini Ghetto Estate. Mumenye andũ a mjini thaa ici gũtirĩ estate ĩmũkĩrĩte, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kwĩna rami ikuhĩrĩirie mĩciĩ ta mjini. Na tukaweka barabara vile tumeweka pia Mashigo na county government wakakoroga pale juu na ikatokea mpaka pale kwa petrol station. Na nataka niwaahidi pia ile imebaki ya kutoka mjini mpaka Bishop Cairo, hiyo ni mzigo yangu. Either tukoroge ama tuweke rami, hiyo mzigo ni yangu na tutatimiza. Hapa township pia mnajua tumeweka barabara pahali kadhaa kadhaa, mmeziona, hata kama sitataja nisitaje mambo mengi sana. Kwa mambo ya mashule, kama kuna kitu mimi napea kipaumbele katika uongozi ni maneno ya elimu. Na unajua there are things we do as politicians, but there are things we must do as leaders. Na katika hayo mambo lazima tufanye kama viongozi ni kujua ya kwamba sisi kufika kwenye tumefika ni Mwenyezi Mungu ametujalia na akapitia elimu wazazi wetu wakijikakamua. Na kwa hivyo wakati kama huu tuko na nafasi ya kuongoza. Myself, kama kuna kitu naweza simamisha kila kitu ingine hata rami, lakini mambo ya masomo lazima tuiweke ikiwa a very serious agenda in Kiharu. Na ndio maana katika shule zetu zote za Kiharu, all of them 112 public primary schools zote, hakuna mwanafunzi anakanyaga darasa haina tiles hapa Kiharu. Na kama iko, tunasemanga apige ripoti kwa ofisi, tuanze hiyo kazi, because we, to our ability and understanding, hakuna darasa ya Kiharu ya primary yenye hatujakarabati. Na sio kukarabati tu, tumejenga majenzi mpya even from first term. Kama kwenda tu hapa mjini primary, mnajua nursery ilikuwa hapa, sasa nursery iko huko. Tukajenga in my first term darasa za nursery na ablution block ile inahitajika, kwa hiyo mambo ya nursery iende vizuri. Tumejenga pia other existing primary schools ambazo tumeweka majenzi mpya. Kama kuna shule hapa Local 20 inaitwa Upendo. It performs very well academically, lakini imekuwa ni shule ambayo ni ya bao na mabati. Sasa tulibomoa hizo zote na the entire school is permanent. Katika shule ya Madam Beatrice, nimekuwa hapo last month. Shule ya Madam Beatrice hapa Pili Primary. Kwanza Pili Primary kama tu mjini, rami iko hapo nje. Na Pili Primary tumewajengea hall. Hall ya Pili Primary ndio kubwa sana katika Murang'a East Sub County.
Na ndio pia tunatumia kama store yetu ya masomo bora. Na pia Bili Primary kama mjini yote iko na tiles. Shule zetu zote za hapa Township Ward, mjini Primary ikiwa one of them, iko na tiles the entire school. Ile imebaki ni varanda ya lower block, na hiyo tutaweka pia hiyo veranda tiles. Hiyo pia iko na cabro. Bili Primary iko na cabro, iko na tiles the entire school. Ukienda ni Kogoine, Kogoine iko na cabro, iko na tiles the entire school. Ukienda ni hapa Vithuramji, Vithuramji Primary iko na tiles. Ukienda ni Technology Primary yote iko na tiles, na tulikuwa tumetenga iwekwe maneno ya kabro, nitaangalia kama imewekwa, kama haijawekwa ni zile ziko karibu kuwekwa. Pia shule yetu ya St. Mary's iko na tiles. Kiangage iko na tiles pale St. Joseph. Na shule zetu zote even for other wards. Hata Maragi najua iko Bili ward, lakini kuna watu wengi wa township. Pia hiyo tumekarabati iko na tiles. The entire Kiharu constituency, I can name all the schools kwa sababu I have been there personally pia kutumana. Na zote tumekarabati na zote ziko sawa. Na nĩ wega ndĩmwĩre maũndũ mamwe. Hĩndĩ ĩmwe ndacerete bũrũri wĩtagwo South Africa, kũndũ gwĩtagwo Cape Town, na ngĩtembea magũrũ ngĩona thukuru wĩtagwo Camp Bay, I think it's a primary school. Hata ukigogo utaipata, inaitwa Camps Bay. Na nikaipiga picha, na vile nilirudi hapa nikaita staff wetu wa ofisi, nikawaambia tunataka tutengeneze shule za Kiharu, sio kwa standards ya zile shule zingine tumeona Kenya, lakini tunatengeneza shule zetu kwa standards kama hiyo ya Cape Town, kama zile za pahali kwingine, because our children also deserve the best. Na hii kazi tunafanya hatufanyi tu ate mwago, rwiko maundu wikaga ate mwago. Maundu maya tureka niguo ona tukiagiria mathukuru maitu, githomo gia ciana gikagira. Mona tairo kirathi, tairo yo igastiki akiri-inĩ, mathomo make makanjia kunyoroka wega, nĩ tondũ maũndũ macio mothe tũreka maumĩrĩra marĩ kũgacĩria mũtũrĩre wa ciana iria ciĩ thukuru. Katika shule za upili hata hizo tumekarabati majority of them, na pia tunaendelea kukarabati, na hata tumejenga zingine mpya, shule 7 mpya from scratch. Kama Roko 20 tumejenga Kabero Secondary na Gikuo from scratch, shule mpya, na zote ziko na wanafunzi. Lakini tuko na mpango inaitwa Kiharu Masomo Bora, ambayo ukienda day school ya Kiharu, the only school fees unalipa ni 1000 per term. Na katika hiyo pesa unakula shule, na katika hiyo pesa unakula shule vizuri. Na hata kama wanakula chakula mingi, tunasema ya kwamba every last Friday of the month, kwa sababu pia mimi ni kijana wa ghetto, kwenye chapati saa zingine ilikuwa inapatikana once in a very long time. Tukasema hata wao tunawanyoroshea chapati every last Friday of the month, tunanyorokia masomo na chapati. Na pia hao mambo yote nikisema na repeat many times, we are doing it to make education exciting. Hiyo masomo bora iko na mambo ya kujenga laboratories, iko na mambo ya kujenga libraries. Tumejenga very many halls in our day schools from scratch, na tumewanunulia revision books ndio pia masomo iinuke vile inastahili. Hii kazi yote tunafanya kwa sababu we are already too blessed to be occupying the positions that we occupy. Already Mungu ametubariki sana ya kwamba mimi kijana wa carpenter anakaa Kiandutu ati ni mbunge wa Kiharu. Na nikienda kumaliza, wacha niwaeleze hivi. Leo tumekuja pia kwa hii mambo ya ofisi ya Assistant Chief, Assistant County Commissioner. Na hii ukiangalia ujenzi ya hii, kuna kitu nasemanga kila wakati na narudia tena. Ndindi Nyoro akikuja hapa mjini na drum, Nishinde hapa nikipiga drum the whole day, nikisema maneno mingi, kuna maneno itawekwa ikuwe hii nyumba.
No.
Ĩingĩũka mweri mũgima njuge rĩu nĩ kwaria mjini kuma kĩroko nginya hwainĩ no kanua kanua kanua. Kũrĩ ciugo cingĩaka bara ta ĩno? Koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, na nĩngwenda gũcokera, na nĩ mũraiguire ngiuga ũguo mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira ndĩraugire atĩrĩrĩ, Mwai wa Kibaki, nĩ mwona Mwai wa Kibaki? Ũngĩũrio nĩ mũndũ, ĩ Mwai wa Kibaki arĩ president wa Kenya mwaka wa 2004 rĩ, nĩ tiwe warĩ president? Ũrio augire atĩa rĩ, no ũririkane? Ona no ũririkane nĩweraga? No wagera Thika Road rĩ, wona bara ĩyo rĩ, nĩwonaga Mwai wa Kibaki? Ũngĩũrio nĩ mũndũ Mwai wa Kibaki augire atĩa mwaka wa 2008, tondũ nowe warĩ president wa Kenya rĩ, ona no ũririkane? Ũngĩũrio nĩ mũndũ ũririkane andũ arĩa magiaga Mwai wa Kibaki, ona no ũririkane? No wona thitima gwaku iria ciekĩrirwo hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki rĩ, nĩ wonaga Mwai wa Kibaki? Koguo niĩ ũrĩa ngoragwo ngĩciria na gĩtĩo, ndingĩtinda ngĩcokanĩria maũndũ maingĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, ona ndatinda ngĩmũhe tũ story tũingĩ, ngahũra kona ĩno, ngahũra ĩno, ngahũra ĩno ĩngĩ, ngahũra ĩno, tũ story no twĩkĩre kĩrathi ta iyo. Mũngĩririkana rĩrĩa njĩrĩga mjini, tondũ nĩ njũkĩte mjini maingĩ rĩ, njĩre mũndũ ũkũririkana ndaugire atĩa rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩririkana? Ĩ bara ĩrĩa twaraunjire ĩho? Nĩ mũramĩona na maitho? Rĩu maũndũ maya mothe ma bũrũri rĩ, mangĩkĩmakia mũndũ wĩ maũndũ macio atĩa? Nĩ mwanyita? Niĩ njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, niĩ mũkĩndĩra mwanjĩrire atĩrĩrĩ, mũrĩ aciari akwa, gĩtĩo nĩ kĩega, gĩtĩo nĩ kĩega, na mũno makĩria ũhe andũ othe. Nĩ tondũ nĩkĩ? Ona ũrĩa ũrona ndũkũhe gĩtĩo atĩ hĩndĩ ĩyo maũndũ make marĩ thĩ, ũtakĩũĩ rũciũ rwake Ngai amũbangĩire atĩa.
Yes, kabisa.
Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio? Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, naheshimu kila mtu. Na mimi sina shida na mtu, mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu.
Kabisa.
Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia.
Kabisa.
Na najuanga mnaniombea.
Kabisa.
Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters. Na nasema hii kwa sababu mnaelewa nchi ya Kenya, saa ingine maneno inakuja hii ingine hii ingine ile. Kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika, na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi. I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi. Wakanipea nafasi nikatumikia katika pale nilikuwa, na mimi kwa roho yangu sina maneno ya chuki na sina ile hatred na sina mambo ambayo ni ya kunikwaruza roho. Mimi sina. Na hata yule amechukua hiyo kiti pia ni Mkenya, mimi namtakia kila laheri. Na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kiti, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo michache, Mungu akinipea nafasi, hata mwenye amekalia kiti akiniuliza hapa kuna edanga aje, mimi namueleza kiroho safi. Kwa sababu mimi sitaki kuwa mbinafsi, kwa sababu whatever we would want to do, whatever I may want to do, all our ambitions and aspirations, everything we seek to do haiwezi fanyika bila baraka. Na kwa hivyo bariki wengine, wewe achilia maneno, ukae mtu free bila maneno mingi kwa roho, fanya kazi, Kenya iende mbele namna vile inayostahili. Sasa hii ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi.
Sana.
Na mimi nawashukuru sana ambao wote mumeshiriki. Wale walipewa kazi ya ufundi, wale walipewa kazi ya mkono. I can guarantee you, hii ujenzi ambayo iko hapa, mtu hata akiwaambia hii ni nyumba ya mtu mkubwa sana hii Kenya, anaweza kubali ya kwamba hii ni nyumba ya mtu mkubwa hapa Kenya, sio? Hiyo ni kuonyeshana ya kwamba watu wa mjini pia na watu wa Kiharu sub county, Kiharu division pia ni watu wakubwa, kwa sababu hii ni nyumba yao. Na hii ujenzi itakuwa inasimamia maofisi kadhaa. Ofisi ya kwanza ambayo iko hapa mpaka na balcony ni ofisi ya Assistant County Commissioner ambayo itakuwa hapa. Tuko na ofisi hapa chini pia ya chief. Tuko na ofisi ya Assistant Chief. Watu wa lands, watu wa mashamba pia wao walikuwa wameuliza tuwapee ofisi, na hata sio kuuliza, hiyo ofisi ni ya umma, wakuje waone ile mzuri, waweke maneno ya
Groups na community based organization, na bado nĩ ithuĩ tũcugurikagira mradi ũrĩa wĩtagwo Inua Jamii Program, akũrũ, mbeca cia akũrũ arĩa mena mawathe na ciana. You're welcome, tutawatumikia. Mungu awabariki.
Utakuwa wĩtagwo atĩa?
Jane Wanjikũ wa Kinuthia.
Haya, asante, tumpigie makofi. Waigua rĩtwa wĩ mũnene. Hau rĩtwa rĩna bata mũno harĩ we. Ndĩrona ta birth certificate yaku ĩkũra ũke uge atĩ nĩ wĩigithie nĩ yorire. No ũka nĩ ũkũreplace-rwo heo ĩngĩ ya kĩrĩu. Pia whatever other rooms zile government offices ambazo zitapewa nafasi, hii ofisi ni ya kutumikia wananchi. Na tuko na ingine kama hii pale Kahuro, kwa sababu tunataka pia we bring government services closer.
Kwenye ambayo tunakaa. Niĩ ndĩmwĩra nĩ thengio mũno na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na mũngĩenda thiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ kana kũruta wĩra.
Ruta wĩra. Ũkire ũguo.
Wĩra githĩ ndũkwarangia maũndũ maingĩ, no na kũngĩkinywo kwaria githĩ kanua gatikĩrĩ haha kana gwĩ kũndũ gagĩthiĩte na kwaria monani ũguo mũkĩrora rĩ, na mwĩrore mũrĩ wanduzi akwa rĩ, ĩ ũguo mũrandora na harĩa tumanĩtie na inyuĩ mũrĩ wanduzi akwa, kendige kũrĩkia nĩ njũĩ nĩ mũramenya maũndũ maingĩ, no harĩa rĩu maũndũ namna hiyo kana nĩ atĩa, no maũndũ no tũkĩmoe hapa na pale, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia tũgĩtwaraga matũra maitũ na mbere, tondũ maũndũ macio nĩmo twathurĩirwo twĩke. Rĩmwe nĩ njũkaga mũjini mwahe microphone ngaremwo nĩ kũiga thĩ, tondũ nĩ kũndũ kwega gũkenu, rĩu na ndĩratherera maũndũ marĩa nguga o njikarange gũkũ, no rĩu anga nĩ ngũkĩrĩkia. Ndĩmwĩre nĩ thengio mũno, Ngai amũrathime inyuothe, ona ciana iria ciĩ thukuru Ngai acirathime, arĩa maretha wĩra Ngai amahe, arĩa me biacara-inĩ mũthereme, na maũndũ manyu mothe magacĩre, na nginya makanika ngari ithũke nĩguo kwagandika ngari ithũke nĩguo wone wĩra. Asante. Kana nĩ atĩa Karoko? Asante sana. Kana nĩ atĩa Mũrathi? Chege, ũrĩa ũrerũhire kana nĩ atĩa? Chege wake mbiri ũrorũhire. Asanteni sana, na mimi najua tuko mwezi gani, si mnajua? Na najua watu wengi hapa hata wanafunga, sio?
Kabisa. Ndio.
Na wakati utakuja ambao utafungua, sio?
Ndio.
Na kwa hivyo tuko hiyo mwezi, kwa sababu tuko hiyo mwezi, tukimaliza mkutano hii ni mwezi ya kushia ile kitu mtu ako nayo, sio? Kwa hivyo mtatulia tu. Kama kuna unga wa mama wanaweza pika jioni ya kufungua, vile Mungu atatujalia tutafanya, au sio? Lakini najua hata hamkuwa mnatarajia, mlikuja tu tufungue hii maendeleo.
Ndio kabisa.
Na mnajua hata si mambo tunafanyanga hapa.
Kabisa.
Sisi hapa Kiharu tukifanya maendeleo tunasoganga mbele.
Kabisa.
Lakini based on the month ambayo tuko, ile tuko nayo, we share because that is what we should do. May God bless you. Asanteni sana.
Thank you very much. Asante. Tumshangilieni mheshimiwa mbunge.